At the end of every test is a testimony. My testimony.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Wilbard Patrick Mvungi. Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro na leo nimekuja kwa ajili ya kushuhudia. Mimi mwanzoni nilikuwa siamini au nilikuwa naona kama watu wakija kushuhudia kwenye TV au maredio huwa wanatengenezwa, lakini mimi leo hii ni mmojawapo ambayo nimekuja kwa ajili ya kushuhudia. Nilikuwa na tatizo la uvimbe kwenye mkono, kwenye kwapa hapa. Nikaenda hospitali wakanipiga CT scan ile, wakawa wanataka nifanyie operation, lakini baada ya hapo nikawa nimerudi Kilimanjaro kwa ajili ya operation. Nikafanyia operation ya kwanza, wakatoa kale ka uvimbe ambapo kalikuwepo. Baada ya hapo nikarudi tena hivi Dar es Salaam. Baada ya kurudi uvimbe ndo ukaongezeka, ukawa yani ukarudi upya, lakini ulivyorudi ulikuwa mkubwa. Nikajaribu kwenda hospitalini tena, wakaniambia na tatizo la TB kwenye kwapa. Kwa hiyo wakaniambia itabidi nipewe dawa za TB. Lakini siku ambayo naenda kuchukua zile dawa za TB walisema sina TB, ila wakasema tutachukua tena, tutakukata nyama alafu tukapime tuhakikishe kama ni TB au sio TB. Baada ya pale, siku ambayo naenda kukatwa nyama, walikuwa wa Hispania fulani hivi wametoka Hispania wamekuja pale. Wakaja wakakata ile nyama, wakasema nije nichukue majibu. Ilikuwa Jumatatu, wakaniambia nije Ijumaa yake kuchukua majibu. Wakati nafika kuchukua majibu, wakaniambia umeme umekatika, kwa hiyo vipimo viko kwenye process, watanipa majibu baada ya wiki moja watakapoenda navyo Hispania. Wakakaa nao wiki moja tena kule Hispania, majibu nikawa nikiwauliza wananiambia bado vipimo viko kwenye process. Mi baada ya hapo sasa ndo nikajua hii kitu sio cha kibinadamu au sio cha, ni kitu ambacho Mungu labda anataka aniokoe nacho. Ndio siku moja nilikuwa napitia YouTube nikakutana na nani mtumishi Sunbella akiwa anaelezea uelewe ulimwengu wa roho. Mimi nikaanza kupitia, lakini nilikuwa siamini. Sasa ilikuwa ni siku ya mwisho, yeye ndo anaielezea ile, yani kwenye zile session zake siku ya mwisho. Sasa akafikia hatua akasema anataka aombe kwa ajili labda kama kuna wagonjwa, kama kuna nini. Baada ya hapo akaniambia unaweza kushika sehemu ambayo unaumwa,
Mpenzi mtazamaji, kama ni mgonjwa, shika sehemu ambapo unaumwa sasa hivi. Kama uko hospitalini pia unanitazama, shika sehemu ambapo unaumwa, weka mkono wako hapo ulipo.
na popote ulipo unaweza ukashika na uamini. Mi kipindi hiyo nilikuwa sina imani ya kihivyo. Mi nikasema ngoja tu nishike, lolote linaweza likatokea. Kweli nikawa nimeshika kwenye ule uvimbe, na kwenye ule uvimbe kulikuwa kuna sehemu sehemu ambazo zilikuwa zinatoatoa maji maji ambazo yani kila nikivaa shati linachafuka, ilikuwa linavuja usaha. Sasa baada ya pale akaanza kuomba.
Baba, katika jina la Yesu, kila aliyeweka huo mkono na mimi nimeweka mkono juu yake. Neno lako lasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Katika ulimwengu wa roho, na mimi ninaweka mkono kwenye hilo eneo ambalo wameweka mkono. Popote ambapo kuna chanzo ambacho ni nguvu za giza au udhaifu wowote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaondoa huo ugonjwa kuanzia sasa, ninaondoa huo udhaifu kuanzia sasa, ninaondoa huo ugonjwa kuanzia sasa. Magonjwa yoyote, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya kansa, HIV, ninayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mi baada ya kushika, baada ya muda fulani nashangaa uvimbe umeyeyuka na vile vidonda vimefunga. Kwa hiyo tangu siku ile nikaanza kutafuta hii sehemu ya maombi iko wapi, nikajua, ndo nikaanza kuhudhuria sasa hapa. Ningependa kuwashauri watu kwamba wasikilizaji na watazamaji, hivi vitu sio kama vinatengenezwa, hivi vitu ni kweli. Mungu anaponya na anaponya pia kupitia kwa watumishi wake. Na wale ambao walikuwa wana ile bad beliefs ya kwamba wote wanaotoa ushuhuda wanatengenezwa, ningependa kuwatoa ile imani kwamba hamna anayetengenezwa. Imagine mimi nimepona kupitia YouTube. Kikubwa ni uamini. Napenda kuwashauri wasikilizaji na watazamaji, tafuteni hili eneo la Reality of Christ. Yesu au Mungu anaonekana hapa.
My testimony.